Tukutane Milundikwa, simama dede, tumuunge mkono afande wetu Mbuge, simama dede.
Kaimu mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya kimkakati ya kilimo, mifugo na uvuvi, Kanali Hassan Mabena ametoa kauli hiyo wakati wa ukaguzi wa shamba la mahindi katika kikosi cha jeshi hilo 847 Milundikwa, wilaya Nkasi, mkoani Rukwa.
Tunafahamu kwamba mujibu wa sheria ilisitishwa mwaka 94, lakini kabla ya hapo mafunzo yale yalikuwa yakifanyika kwa muda wa mwaka mmoja, baadaye yalipunguzwa mpaka miezi 6. Lakini baada ya kurejeshwa tena mwaka 2013 mafunzo ya mujibu wa sheria mafunzo yalifupishwa sana kutoka miezi 6 mpaka miezi 3. Lakini kuna mchakato ambao unaendelea wa kuyarejesha tena mafunzo haya kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na utaona kwamba sasa vijana ambao wanamaliza kidato cha sita ni wengi. Miaka ya nyuma walikuwa wachache sana, lakini sasa hivi wanafika mpaka 70,000. Na tunaona mpaka kufikia mwaka 2024-2025 pengine wanaweza kufikia 100,000.
Awali mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Charles Mbuge amesema kupitia mpango unaotekelezwa na jeshi hilo katika kilimo mkakati imeweza kuokoa fedha ambazo serikali ingetoa kwa ajili ya kulisha vijana katika makambi ya jeshi hilo.
Kwa fedha nyingi sana. Fedha ambazo zilikuwa zinatolewa upande wa chakula basi zitaenda upande wa elimu na upande wa afya. Kwa hiyo itakuwa kiasi kubwa sana. Jeshi la Kujenga Taifa lina uwezo wa kuchukua vijana zaidi ya 30,000. Kwa hiyo ni jinsi gani fedha zinazotolewa kwa ajili ya kulisha vijana 30,000 kama sisi tutalima kilimo cha kisasa na kuweza kuwalisha vijana hawa. Kwa hiyo ni fedha nyingi sana.
Kwa upande wake, kamanda ya kikosi 847 Milundikwa JKT Luteni Kanali Philemon Maenge amesema tayari wamelima ekari 1500 za mahindi katika kikosi hicho.
Kwa sababu lengo hasa la kilimo mkakati ni kupanua uwezo wa mashamba yetu na pia kuongeza uzalishaji ili tuweze kujilisha. Kwa msimu huu wa mwaka 2020-21 tulipewa lengo la kulima ekari 1200 za mahindi, 1300 za mahindi, lakini sisi tulienda mbele kidogo tukalima ekari 1500. Hiyo tuliweza kwa kuwa tulitumia zana bora za kilimo na wataalamu ambao tuliwaongeza na pia nguvu kazi ya vijana wetu ambao tuko nao.
Kutoka hapa katika kikosi cha 847 Milundikwa mkoani Rukwa, mimi ni Michael Msilo, ITV.
Cha kufanya, ingia YouTube halafu tafuta chaneli yetu ITV Tanzania. Usisahau kubonyeza subscribe ili uweze kuunganishwa nasi kwa taarifa zetu zote. Kumbuka pia kuruhusu notification ili ujulishwe kila wakati tunapoweka taarifa mpya. ITV Tanzania, njia pekee ya kuhakikisha hupitwi na habari yoyote.